Wao kwa Kenya Kwanza na ma MCAs ndio tuunde serikali. Mko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari. Wacha nimuite ndugu yangu kiongozi wa wafugaji wote Kenya pamoja na mimi, Aden Duale.
Maasha Allah. Reer Balambala maxaa ku heshay? Waad mahadsantihiin. Ani iyo William Ruto si fiican oo walaalnimo ku jirtaa noo soo dhawaysiin. Waa la fiican soo maha? Soo diyaar ma tihiin? Soo moogtiin inay doorasho soo socoto? Doorashada waa maslaxa. Doorashada waa maslaxadaada, meeshay ku jirto ayaad aadi. Hataa hadday noqoto maslaxada diinta, kuurahaada haddii lagu xoreynayo diinta, meeshay diinta u badan tahay, madarse iyo dugsi iyo masjid, meeshaasaad ku ridi. Kuurahaada waa inuu Soomaalida iyo ummadda u xoreeyo oo hooyooyinka u hiiliyo oo dhallinyarada shaqo u raadiyo oo carrada lagu ilaaliyo. Bata mise moo? Dowladda hoose, dowladda kore waxaa la rabaa inay dadku u shaqaysa, soo maho? Ani meesha waxaa idinku keenay markii Balambala aan ka dhigayay district iyo kursiga Balambala aan keenayay, waxaan keenay ninkii dhihi jiray George Saitoti, wasiir, soo ma garaysiin? Ka dambana waxaan keenay wasiirkii Keter oo korontada, soo maan keenin? Weli intay Kenya bilaabata ma aragteen nin madaxweyne kursi raadinayo oo Balambala imaada? Ma aragteen? Ma aragteen? Gaarisa buu tegi, kuwanjada Gaarisa primary madax sheegi uu ka noqon, soo maho? Reer Balambala waxaan u keenay in ninkan lala xisaabtamo, Aadan Barre lala xisaabtamo, Carrada hadduu MP noqdo lala xisaabtamo, hadduu Cabdikey MP ilaahay siiyo lala xisaabtamo, Majadaqo lala xisaabtamo, Gabada Mulki lala xisaabtamo, MCA-ga lala xisaabtamo. Meeshan hebel hebel iyo qabiil hebel ma jirto. Hooyooyinka ma maqlaysin? Annaga maala degaanta kale waxaan joognaa Madoogash, waan ka tegaynaa, Habasweynaan jirnaa, caawa Wajeer waan baryaynaa, soo ma aragtiin? Reer Balambala, waddadan hadda laamiga ilaa iyo la dhisay Madoogaashe waa in laga soo gooyo Madoogaashe ay magaaladan Balambala imaato. Waxaa lagu heli haddii dowladda William Ruto ay soo gasho. Ani dowladda William Ruto waxaa ku dhex jira jikoniga cusbada markuu keeno, anna waxaan keenaa caleenta. Saasoo ma tihiin? Soomaali waxay tiraahdaa, dhegeysa reer Balambala, nin kasta ceesaantiisa ceelka geysa. Nin kasta ani ceesaanteyda oo Balambala baan ceelka geyn, ceesaanteyda inay cabto waay. Nin kasta ma garanaysiin? Ruto meelo dooranaysiin amisaa Ruto ila dooran. Your Excellency, unajua mimi baba yangu amezaliwa hii kichaka hii. Vile wewe ulikuwa unauza mayai na mimi baba yangu wewe unauza kuku. Baba yangu hakuwa chief, baba yangu hakuwa kansala, baba yangu alikuwa hustler, alikuwa mtu kuchunga ngamia area hii, na mama yangu alikuwa anakaa huko Suk Mugdi, ile soko uliambiwa leo. So maneno ya hustler sisi tunajua, ile soko ya giza inaitwa soko Mugdi. Na mimi nawaambia hawa hapa tuko na candidates watatu wa Kenya Kwanza. Tuko na Aden Mukhtar wa ANC, tuko na ndugu yangu Arale wa Ford Kenya, tuko na Abdi K wa UDA. Sisi tunataka mchague moja, lakini msichague wale watu wa Azimio. Nimanka Azimio soo magaraysiin? Nimanka waa nimankii BBI keeneen oo raba inay Soomaalida dulmaan. BBI ma dhacda mise ma dhicin? Aadan Barre soo kama dhamaanin. Aw nimankii saarashu goteen. Annaga gaari ninka lee ma raacayno. Ani ninka waa xisaabtanay. Uhuru Kenyatta annagaa soo gelinay. Haddana 2 bilood oo saartay. Hadda baagiisa uu qaadanayo wuu socda, qorax sii dhacaysa waa. Haddaa aad nin Uhuru nin tagaayo iyo nin maqaarsaar u wato olorayda, haddaa aragta nin daba taagan, waa nin khasaaray. Soo diyaar ma tira Balambala?
Nin kaleeto madaarista Gaaris soo dhegta miyana maqlaynin? Madaarista Gaaris jaamacadda islaamiga u dambaysa lacag u guray. Madaarista Gaaris uu lacag u guray. Kaleetoo kale waxba laguma heesto. Markaa reer Balambala maanta waxaan rabaa inaad gacmaha kor u taagtiin, inaad dooranaysiin William Samoei Ruto. Gacanta kor u taaga.
Haya, situsikize gavana wetu jameni, Meja Deko.
Assalamu alaikum Balambala. Assalamu alaikum. Maalintii hore maanta ka fiicantihiin baan u malayn. Soo saa maaha? Maanta gaaruun ma jiro soomo? Maasha Allah. Aad baa u mahadsantihiin sida u soo baxdeen oo noo soo dhaweyseen. Maanta waxaan keennay duqanayto William Samoei Ruto oon u ducodaynayno kursigan president oo waddanka. Sidii niila sheegay oo nimanka hadda horreeyeen hadleen asaga iyo Aadan Ducaale, siyaasiga waddanka jiro waxaa waaye siyaasi waa dan. Ma isfaham? Siyaasi waa dan. Maanta Gaarisan barsad ku qabnay, xaflad ku qabnay, duqan wuxuu sheegay inay siyaasi danti. Dowladnimada niila sheegi, dowladnimada aan doonayna niila sheegi, nin kursi ku fadhiya keli maaha oo walaalo kula dhashay. Dowladnimada niila sheegi waxaa waayey inaad nabadgelyo ku haysatiin, inaad biyo ku haysatiin, inaad hosbitaal ku haysatiin, daawana ku haysatiin, inay ilmaha school fees nilaga bixiyo, iyo inay ilmaha shaqa nilagu abuuro. Dadkaad soo dooranaysiin waxaad u soo dooranaysiin inuu wax nii taro, soo saa maaha? Ma wax kalaa jira? Inuu nii adeego soomoo? Inuu hadduu ballamo qaado, hadda minkan ballamou qaado, soo saa maaha? 100 bilyan baan keeni waddankan, 150 milyan baan siin MPyaalka. Hadduu ka soo bixi waayo, safarta dambe uu soo noqdo, maxaan dhahaynaa? Kuwii hore inaan lala xisaabta soomaho? Waxaan rabnaa siyaasiga waddankan ku dhisan inuu noqdo siyaasi lala xisaabtama siyaasiyaalka. Dadka wuu wala dhashay, wax baa laisku yahay, haba ahaato, laakiin adiga iyo ninka aad soo doorateen waxaa niga dhexeeyaa xiriirka niga dhexeeya muxuu yihi? Shaqaanku qoree, adigana ii adeeg, soo saa maaha? Adigana ii soo shaqee. Haddaa biyo ka hesho waa sax, waa dooran. Haddaa hosbitaal ka hesho waa sax, waa ku celin. Haddaa daawo ka hesho sax, waa ku celin. Haddaa ka weyse maxaa samayn? Soo in lala xisaabtamo maaha? Ma nin nin kala biilaa jira? Maalinta siyaasiga waxaa ogaatay ninka xiriirka naga dhexe wiil iyo waxaa la yidhi aabbihii kumay ballamin aan ku dhaqe adigana hadhow i dhaq, soo saa maaha? Kuma ballamaan sooma, laakiin way dhacdaa. Laakiin ninka siyaasiga waxaa ku xisaabtateen ballamo uu qaade, isoo dooro, anigana sidan baan samayn, anigana sidan aan kuu yeeli, sidan aan kuu yeeli, shaygan aan kuu qaban. Hadduu ka soo bixi waayo maxaa ku mudan inaad beddesho, soo saa maaha? Wax kale ma jiro, yaa nila sirin filim kale, yaa nila akhrin, wax baan isku nahay yaa jirin. Nin siyaasi oo wax isku tihiin ma jiro. Horta dhegaysta ya markaa saas waa jirtaa. Madaxda aan soo dooranayna aan la xisaabtamo. Duqanayta maanta aan keenna meeshan, odaygii kale hadda uu la tartamayo waa ninkii uu yidhi Garissa County lacagta hesho xaq uma laho, waan ka goynaynaa, soo saa maaha? Soo miina maqlin? Lacagta waan ka goynaynaa uu yidhi. Haddana dad baa daba taaganoo le waan soo dhisaynaa, lacagta naga goo waayo macnaha soomaho eegaa soo hesho, lacagta naga goo waayo macnaha sooma eegaa soo hesho. Ninkana wuxuu yidhi lacagta lama goynayo, waan kordhinaynaa. Marka hadalka intaasaa kaga bixi barsada ninkana iskale, nimanka kalean ku wareejin, safar dheer u socdaa, annagana waan isla joognaa insha Allah. Aanse soo doorana, anigana ha lii codayo insha Allah, anigana gabana lagu dooro, gabana lagu dooro, gabana lagu dooro, gabana.
Haya, tuko na ndugu yetu Abdi K. Wapi nduru ya Abdi K? Abdi Kadir.
Salamu alaikum. Mheshimiwa our Deputy President of the Republic of Kenya, mimi nakushukuru. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo tumefika hapa. Nataka niseme kidogo kwa Kiswahili. Mheshimiwa Your Excellency, mimi nikiwa mbunge wa hapa Balambala, zamani nilikuwa kwenye giza. Zamani nilikuwa kwenye giza, nimedanganywa na jamaa wa kitendawili. Na hata nikiwa mbunge wake wa kitendawili, shida za Balambala zilipotokea, niliporudi huko niliambiwa tu kitendawili.
Lakini nilipokuja kwako kukuomba stima ambayo imefika hapa Balambala, ukanipa stima, ndio ile leo imefika mji wa Balambala. Nikakuomba kwamba tunataka TVET, vijana wetu wapewe kazi. Ukasema na lakini wewe ni mtu wa opposition na umejaza mifuko mawe, sasa unataka nikusaidie namna gani? Nikamwambia, nikakuuliza tafadhali, akasema kwa ajili nawapenda watu wa Balambala nitawapatia hiyo college. Ilikuwa one of the 60 colleges za kwanza ambazo ulitupatia ukatupa sisi hapa. Tuna shukrani tele kwako hapa Mheshimiwa Rais, na sisi tutakuchagua na tutakuombea Mwenyezi Mungu kwamba wewe ushike usukani, maana kuchaguliwa kwako kuna interest kwetu sisi watu wa Northeastern Kenya. Haiwezekani kwamba watu wale wengine wanasimama pale kusema watapunguza pesa za Northeastern alafu sisi watake tuwapigie kura. Ile itawezekana? Itawezekana kweli? Sisi hebu tuonesheni kwa mkono kwamba tuko na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Wote siku ambayo itafika kupiga kura, kura yetu ni yako Mheshimiwa, sisemi zaidi leo. Hapa kura yako Balambala constituency itanyesha, maana umewahi kutufanyia mambo mengi. Mambo kidogo tu nataka kuitupa kwa masikio yako. Tangu mahali tumetoka na helicopter Garissa mpaka mwisho wa hii constituency ni karibu kilomita karibu 300 Sikle. Hakuna hata bridge moja ya sisi kuvuka kwenda kufanya biashara na wenzetu pande nyingine. Mpaka tutembee kilomita 300 ndio tufike bridge. Hata mimi nikitoka na gari hapa lazima niende kilomita 150 ndio nivuke bridge. Tunakuomba utuwekee bridge moja hapa hapa. Asante, amesema atajenga hata mbili. Asante sana Mheshimiwa Rais. Ya pili, Mheshimiwa Rais, mimi nakuita rais, mimi najua wewe inshallah utakuwa rais baada ya miezi hii miwili. Na wewe sasa hii ni deputy president wetu. Mji wa Balambala hapa ni headquarter yetu. Umetuwakishia manyumba zetu zimefika stima, tunakushukuru. Tumebakisha kilomita chache mji huu wa Balambala ishikane na ile lami ambayo ulitupa ya Madogash. Tunakuomba lami hiyo tafadhali, ukiingia katika office utuwekee lami kutoka hapa hadi kwenda Balambala. Sisi kura tutakupa. Usiwe na shaka nayo, usiwe na wasiwasi nayo, inshallah kura yetu yote ni yako. Hatutaki kusema mengi zaidi, na sisi watu wa Balambala watakwambia Abdi K ni mashini kubwa ya kukutetea, sio hapa peke yake, sio Northeastern peke yake. Nikiingia ile bunge utakuwa na bunduki kubwa ya kukutetea katika. Asante sana, nashukuru mheshimiwa.
Asante sana Bwana Bunduki Kubwa. Haya, tuko na ndugu yetu Bwana Arale. Wapi nduru ya Bwana Arale?
Asanteni sana wananchi. Makamu wa Rais ambaye ni rais mtarajiwa, rais wa tano wa nchi ya Kenya, His Excellency Honorable Dr. William Ruto, wananchi wote wa Balambala, assalamu alaikum. Mmefurahi kuona Chief Hustler hapa? Mmewahi kuona rais mwingine akitafuta kiti hapa? Hiyo inaonyesha ya kwamba huyu mtu ni nani? Ni wetu wetu. Si zamani mliambiwa kabila yake? Si mliambiwa familia yake? Ni wa wapi? Hapa hapa, si ndio? Asanteni sana mheshimiwa. Kitu muhimu ambaye nataka kuongea, nafikiri yalisemwa mengi, yangu ni machache. Ya kwanza, shida kubwa ambayo iko katika Balambala saa hizi ni vile uliambiwa ni shida ya IDs. Kipande ilikatwa miaka 2 iliyopita, mpaka saa hii iko kwa registration office Nairobi. Wananchi hawa hawana nafasi hata ya kupiga kura kwa sababu ya kufinyua mambo ya ID yao. Si kuna wananchi wengi hapa kipande yao mpaka sasa haijakuja. Tunataka serikali yako ikiingia hivi tu, kitu cha kwanza ambacho utaidhinisha ni kutoa hizo IDs, na hao wananchi hata hawawezi kufanya hiyo biashara ambayo tumesema if they don't have the national identity card. Ya pili, tuko na shida kubwa sana sisi kama watu wafugaji. Wakati wa ukame tunavuka huu mto tukielekea upande ya Eastern. Kuna maparks hapa, hata sio parks, nafikiri is national reserves ya KWS imewafungia wananchi yetu, ngamia yetu inaenda kujazwa huko na wananchi wanalia usiku na mchana na wanafinyiliwa kabisa. Tunataka tutafute suluhisho. Wanyama pori hawawezi ishi kama wananchi hawana maisha. Kwa hivyo kutoka serikali yako tunataka ngamia yetu iwe safe kwa mkono yako. Hatutalipa, hatuwezi kulipa kila mara. Karibu ngamia 200 inaenda kupigwa auction kwa sababu ya ati wameingia kwa kambi ya sijui KWS. Hiyo ardhi ni ya wananchi, na tunataka wananchi wawe na nafasi ya kulisha mifugo yao bila ubaguzi wowote.
Ya pili anaye ya mwisho, nafikiri umefikiri kama uko Bungoma leo, uko Bungoma, uko Balambala. Na nataka kuambia kwamba hata kama unaniona na shati yellow, nani green, if you cut me now right now I will bleed yellow. And I'm sure there are some people, na kuna watu saa hizi wanavaa shati yellow lakini tukiwakata wata bleed orange. Kwa hivyo msio na wasiwasi, kura tutapiga na tutahakikisha ya kwamba kiti ya Balambala itaenda kwa Kenya Kwanza bila wasiwasi. Mwisho kabisa tutafanya uchaguzi ya amani. Sisi yote ni mandugu. Huyu Abdikei ni ndugu yangu, kwanza mimi ni babu yake, amewaambia mara mingi, hatuna wasiwasi. Kama ni mambo ya uchaguzi tutafanya polepole. Nafikiri saa hizi 2013, 2017 ni sisi tulimnyoa, si ndio? Sasa 2018 unajua alilia sana, alisema mlinyoa bila maji. Sasa minti hiran ba maza uherena waxba walbahari. Kwa hivyo tuko pamoja, asanteni sana.
Haya, asante sana Bwana Arale kwa kukubali ya kwamba mtafanya uchaguzi wa amani na ndugu yako Abdi K. Hiyo ni mzuri sana. Haya, tuko na muungwana hapa anatafuta kiti ya seneta.
Salamu alaikum. And leo tuko na furaha sana ya kuwa Deputy President His Excellency Dr. William Ruto ametukujia kwetu. Kwa majina kwanza naitwa, tafadhali poleni, naitwa Mohamed Isaac Shale under Ford Kenya, Senator Garissa County. Reer Balambala waxaad maqasheen aan malaynayaa, waxaa la dhahay xaaje aad ogsoon taho hubsigeeda macaana, soo maaha? Waxaa maqashay wiil baa taagan oo senator u taagan. Maanta hubsigeeda aan u imaaday inaan idin hubiyo aan taaganahay kursiga la dhaho Senator Garissa County. And Bwana DP the fifth, tuliambiwa sana tukiwa mashule kwa mabaraza ya kuwa uongozi wanaokuja ni vijana. Leo ndio wakati wetu umefika. Vijana lazima wakuwe katika uongozi. Sasa tunasema ya kuwa wewe ni chief hustler, mimi ni real hustler. Sasa nataka utusaidie tupite hii mpaka tufike mpaka Senate ili tusaidie watu wetu. Wewe ndo deputy wa kwanza katika Kenya ashaifika hapa Balambala, si ni kweli? Kuna deputy mwingine ashawahi kuja? Inamaanisha kuwa hii ndio serikali ambayo tunaweza patia bokora yetu iturudishie vizuri, si ndio? Itajenga vijana, italeta nini usaidizi wa nini kazi, italeta pesa mashinani na isaidie wengi. Bwana Seneta, kidogo moja wa mwisho nataka kusema ya kuwa hapa Garissa tulikuwa na factories ambayo ilikuwa inatufanyia ya sugar na textile. Hiyo factory imekufa kwa sababu gani? Kwa sababu ya ukosefu wa nini usaidizi wa mashamba na wengine sijui hata imeendaje. Tunataka pia tufufulie hiyo factory, vijana wapate kazi na tuendelee mbele na usaidie vijana pia. Shukran, asanteni sana.
Haya, tuko na deputy governor wetu.
Assalamu alaikum. Balambala oye. Balambala oye. Wagarissa oye. Vijana oye. Wamama oye. Wazee oye. Okay. Mimi niko na furaha sana kufika hapa Balambala mara yangu ya kwanza kwa historia. Ingalau mimi mtu Garissa. Sasa watu wa Garissa, watu wa Balambala, Mheshimiwa President Chief Hasala, hii ni handshake na watu wa Garissa. Mheshimiwa, the faces before you, hawa watu wa Balambala, and you can see they have already decided. They are ready to stand up, support solidly na hii bottom up economic model. Si mko tayari? Okay. Na mimi mtu ya governor, tuna request, tunawaomba watu wa Balambala mtupatie full force, mtupatie kura yenu kwa heshima. Sawa sawa? Mko tayari? Asanteni sana.
Haya, tuko na mama wetu wa kaunti anaitwa Mama Mulki.
Wapi nduru ya Mama Mulki?
Assalamu alaikum Rabalambala. His Excellency, hapa ni kwangu. This is where my childhood memory iko. Utaniruhusu kidogo nikoroge Kisomali tafadhali. Reer Balambala, aniga marti ma ihi, gabadhiina ahay. Aniga Balambala waxaan ka akhristay nursery ilaa class 8 intaan ka akhristay. Waxaa la yidhahaa Mulki Warsame, Warsame Xaaji Maxamed Xarage, ninkii isbitaalka Gaaris dhakhtarka ahaan jiray dhalay. Hooyadayna waa Maama Suuli, Suuli Chief iyo Suuli Babiyayba waa looga garan Balambala. Meeshan hadda aad arkaysiin baatiga meeshan kwaya ugu heesi jirna waa idhiyooga iyo dhisiga Balambala markay imaadaan. Waxaan laakiin idin leeyahay wax uga qabto. Raalli ma ka tihiin taas?